Serikali imefanya nini kwenye mafanikio haya? Uwekezaji gani umefanyika? Uwekezaji ambao serikali imefanya kwanza ni uboreshaji wa maabara. Sasa hivi Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania tumeboresha sana maabara zetu kwa kuweka vifaa vya kisasa vya kupimia mazao, ubora wa mazao, lakini pia ubora wa viuatilifu. Na hizo fedha zimetolewa na serikali na mamlaka yetu. Maabara hizi zimeshapata ithibati. Ithibati ni kwamba matokeo yanayotoka kwenye maabara hizi yanaweza kutambulika popote duniani. Na bado tunaendelea tena tunaendelea na uwekezaji mwingine, na kuna vifaa vingine vinaingia wiki hii, vifaa vya kisasa. Vyote hivi ni kwa ajili ya kuboresha utendaji kazi wa mamlaka na kuwawezesha wadau wetu, badala ya kwenda kuhangaika kupeleka sampuli kwenye nchi mbalimbali za nje, wafanyie kila kitu hapa. Kwenye viuatilifu hai mamlaka imefanya nini? Mamlaka kwanza, tuna kitengo cha udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia ambacho kiko pale Kibaha. Ile kitengo kile kinashughulika na viuatilifu hai, udhibiti wa viuatilifu hai na kuvifanyia utafiti na kuzisajili. Na mpaka sasa hivi tumeshasajili viuatilifu hai 33 na tayari vingine vinatumika, lakini pia ikiwemo viuatilifu vingine hai ambavyo vinazalishwa Tanzania. Viuatilifu kama Vuruga ambavyo vinazalishwa na BioDefender, kampuni ya Tanzania, ni kwa ajili ya kudhibiti visumbufu kama vile viwavi jeshi vamizi kwenye mahindi na kadhalika. Kwa hiyo na serikali ili kuwaunga mkono watu kama hao, serikali inanunua kwa ruzuku viuatilifu hivyo. Kwa mfano sasa tunavyoongea na wewe, tayari tumeshanunua viuatilifu lita 20,000 viuatilifu hai kutoka kwa kampuni ya BioDefender. Na hii ni moja ya jitihada za serikali kuhamasisha kampuni ya ndani. Na lengo lake ni kama unavyosema ni kupunguza matumizi ya viuatilifu hivi vya kemikali. Lakini pia kama nilivyosema, moja ya majukumu yetu sisi kama mamlaka ni kulinda usalama wa walaji, mazingira pamoja na wanyama kwa kuwa na matumizi sahihi na salama ya kusimamia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Ziko njia, mikakati mingi ya kufanya hivi. Ukaguzi ni mojawapo, lakini ukiangalia kuanzia usajili, mtu yoyote anapotaka kufanya biashara ya viuatilifu Tanzania, au anataka kuzalisha au anataka kusafirisha au kutumia, ni lazima apate usajili kutoka kwetu. Na huo usajili unaanza kwanza yeye kuomba maombi kwa mamlaka. Mamlaka itakaa itachambua hayo maombi. Alafu pia mamlaka, wataalamu wa mamlaka wanaenda wanachukua sampuli, na sampuli za aina mbili. Sampuli moja inapelekwa kwenye maabara yetu kuangalia ubora wa hicho kiuatilifu. Lakini pili, sampuli nyingine inaenda kufanyiwa utafiti kuangalia, je, hiki kiuatilifu kama walisema ni kwa ajili ya kudhibiti wadudu aina ya kantangaze, kinao uwezo wa kuangamiza kantangaze? Kwa hiyo hii inafanyiwa utafiti kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania. Baada ya hapo kamati inakaa, ripoti inaandikwa, kamati inakaa, then inapitia na kutoa usajili. Tunao usajili wa aina hii tatu. Usajili wa kwanza ni usajili kamili, full registration, ambao mtu anapewa usajili wa miaka 5, sawa. Lakini kuna usajili provisional registration, anapewa kwa muda wa miaka 2. Ni usajili wa muda kama kuna taarifa nyingine sawa kuhusu hicho kiuatilifu bado haijakamilika. Lakini pia usajili mwingine ni usajili kwa ajili ya matumizi maalum ya hicho kiuatilifu, restricted use. Yes, kwamba labda hiki kiuatilifu kinasajiliwa tu kikatumike sehemu fulani ya Makete, unaona, kwa usimamizi maalum wa wataalamu wa mamlaka. Kwa hiyo hii yote ni kujaribu kudhibiti matumizi sahihi, matumizi ya sahihi ya viuatilifu. Lakini pia hatuishii hapo, tunaingia kwenye ukaguzi. Tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kwenye maduka ili kuhakikisha kwamba je, hiki kiuatilifu anachouza nani mheshimiwa X, ndugu X, ni kile kile kilichosajiliwa. Ndio maana wataalamu wetu kwa kushirikiana na ofisi zetu za kanda mara nyingi wanapita kufanya ukaguzi. Lakini pia sasa hivi zoezi linaloendelea ni kusajili, tunatengeneza kanzidata ya wauza viuatilifu wote Tanzania. Unaona, tumeshakamilisha mkoa wa Ruvuma, tumeshakamilisha mkoa wa Lindi, Mtwara, tumeshakamilisha Dar es Salaam, tunaenda Dodoma, Mbeya. Kwa hiyo tunafanya hivyo, tunakuwa na jina la muuzaji wa kiuatilifu, aina ya viuatilifu anavyouza na mpaka GPS kodi ya huyo muuzaji, kiasi kwamba mtu akibainika anauza kiuatilifu feki ambacho kinadhaniwa kuwa hakina ubora, atatuambia alinunua kwa nani. Kwa hiyo mamlaka tutaweza kumtrack yule mtu. Lakini kitu kingine kutoa mafunzo. Mafunzo ni muhimu sana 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 kuliko hata ule ukaguzi, kwa sababu unapowajengea uelewa watumiaji wa viuatilifu, kwa maana wakulima na wadau mbalimbali, ndio wanakuja kutoa mchango mkubwa.